Naam, na baada ya kuomboleza mpendwa wao aliyekuwa amefungiwa katika makafani ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta kwa miezi 8 sasa, familia ya Kelvin Maina ina kila sababu ya kutabasamu baada ya kuruhusiwa bila masharti kuuzika mwili wa mpendwa wao kufuatia ushindi wa kesi waliowasilisha mahakamani. Bramwell Bwire anatupasha.
Familia hiyo ilielekea mahakamani baada ya hospitali ya umma ya chuo kikuu cha mafunzo na rufaa cha Kenyatta kuizuia familia hiyo kuchukua mwili wa Maina waliokatalia kama dhamana baada ya Maina kufariki Aprili 2 mwaka huu, huku akipokea matibabu katika hospitali hiyo kufuatia ajali mbaya ya barabarani. Maina alipofariki, gharama ya matibabu ilikuwa shilingi milioni 1.3 na familia yake na mkewe mwenye watoto wawili wachanga wamekuwa wakijaribu bila mafanikio kutafuta usaidizi wa kulipia gharama hiyo, huku hospitali hiyo ikishikilia katu kuwa sharti malipo hayo yatekelezwe kabla ya mwili huo kuchukuliwa. Usaidizi wa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri umeipa afueni sasa.
Serikali inafaa iangalie mambo kama hii, wakati mtu ameaga, unafaa mnaachilia mwili yake, kwa sababu pia familia inapitia mambo magumu, kwa sababu pia sio rahisi kuachwa na mtu wako, na pia mnaambiwa mlipe. Kama Kevin alikuwa anaambiwa alipe karibu milioni 2 na familia haijajiweza.
Wakili Jane Njeri Maina aliye mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga katika bunge la kitaifa anaeleza kuwa amewasilisha mswada katika bunge la taifa utakaohakikisha kuwa miili za wafu hazizuiliwi kama kigezo cha familia kulipa gharama ya matibabu.
The law is very clear on holding of dead bodies. UK precedent, US precedent, Canada precedent, that a dead body, no matter how long you hold it, will never be security. So I'm even calling upon institutions to know that when they do that, they are committing an illegality. Just because it is not codified in our laws, it does not mean that they are allowed or permitted by the law to do it. I will be tabling a bill in Parliament. It is at the Speaker's office right now, waiting to be committed to the health bill, to the health committee, so that it can be brought to the floor of the House, where I'll be seeking support of members from across Kenya, because I believe this is not an issue of Kirinyaga only, it is an issue of all citizens of Kenya who are poor and who cannot afford proper medical attention.
Usimamizi wa hospitali hiyo hata hivyo unasema kuwa tayari umefutilia mbali deni la takriban milioni 144 na haiwezekani kufutilia mbali deni la kila mgonjwa anayefariki akipokea matibabu katika hospitali hiyo.
Right now we have about 140 million we have waived. In fact, we have just written to the government to see whether they can give us that money. So we waive. It's only that we can't wait for everybody.
Iwapo mswada wa Njeri utapitishwa katika bunge la kitaifa, itakuwa makosa kwa hospitali yeyote kuzuilia mwili kwa sababu ya deni na utakaribisha faini ya hadi milioni 3 au kifungo cha miezi 6 gerezani. Bramwell Bwire, KTN News.